Nasoma kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 11 kuanzia mstari wa 20 hadi wa 25. Neno Mungu nasema hivi: Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mti umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambieni, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambieni, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo anatujulisha, pasipo imani hakuna neno linalowezekana. Pasipo kumwamini Mungu kwa kila jambo ambalo liko kwako au unalolifanya, basi kila kitu ni hasara. Unaweza ukaishi ukaona unaishi, lakini kama huna imani ya kweli kwa Yesu Kristo katika kila jambo unalolifanya, hiyo ni hasara, na hapo hufai kuitwa Mkristo. Hata kama watu watakuona wewe ni Mkristo, lakini hufai kuitwa Mkristo. Mungu mwenyewe akikutazama wewe sio Mkristo, kwa sababu mcha Mungu sharti awe na imani ya kweli kwa Yesu Kristo, na hiyo imani ni kuamini katika neno la Yesu Kristo pekee. Wewe huna imani katika neno la Yesu Kristo, una mashaka kila neno la Yesu Kristo unapolisikia, una mashaka, haujui hakika. Hufai kuitwa Mkristo, hufai kuitwa mcha Mungu, kwa sababu Mungu walio wake wale wanaoishi kwa imani. Ibrahimu anaitwa baba wa imani kwa sababu alimcha Mungu kwa imani, akiamini kila neno la Mungu, hakusita katika hayo maandiko matakatifu. Hata alipoambiwa amtoe mwanaye kuwa sadaka, kamchinje amfanye sadaka ya kuteketezwa, hakusita, alifanya hivyo hivyo. Na Mungu akasema, sasa ninajua kuwa wewe unamcha Mungu. Kama unaitwa Mkristo na una mashaka juu ya neno la Kristo, hiyo ni hasara kwako, hufai kuitwa Mkristo. Mkristo ni yule mwenye hakika juu ya neno la Mungu, anaishi tu kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hiyo katika kila jambo tunaloishi hapa duniani lazima tulifanye kwa imani ya Kristo, tukimwamini Kristo amesema na ndivyo itakavyokuwa. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha. Petro alipoona mtini umenyauka, akashangaa, akamwambia Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana, ule mti ulioulani jana umenyauka. Akasema, mwaminini Mungu. Kwamba ni ajabu neno la Mungu limenyausha mtini. Yesu Kristo alitamka tu neno kusema, tangu sasa watu wasichume tini katika wewe. Neno hilo Yesu alilitaja. Wakati amelitaja likaonekana kama halijafanya kazi, lakini ndani ya hili neno Yesu Kristo ana imani kwamba hili lazima litatukia, hili nililolitamka lazima litakuwa hivyo. Yesu Kristo ana imani hiyo. Kwa hiyo wakati ametamka ikaonekana kama huo mtini bado haujanyauka, lakini kufika asubuhi wanaukuta mtini umekauka. Petro anauliza, Bwana, ulioulani jana mti huu umekwisha kunyauka? Akasema, mwaminini Mungu. Kama na ninyi mkiwa na imani hii, kila neno tutakalolitamka kwa jina la Yesu Kristo, ujue ukiamini ndivyo litakavyokuwa. Kama ukitamka neno lolote sawasawa na neno la Yesu Kristo na ukaamini ndani ya moyo wako hili litatukia kama Yesu Kristo alivyotufundisha, litatukia. Yaani Kristo mwenyewe atalifanya. Mungu anafanya kila kitu anapoona imani yako.
Wakamuuliza Bwana wetu Yesu Kristo kwa habari ya yule mtu aliyekuwa mwenye pepo. Walipotoa pepo, pepo hakutoka. Wanafunzi wakamuuliza, mbona sisi tulimtoa pepo lakini hakutoka, lakini ametoka wewe ulipomtoa? Akasema, kwa sababu ya uhaba wa imani yenu. Pasipo imani haiwezekani neno lolote. Kwa hiyo watu wanatakiwa kujua Yesu Kristo ameuambia mtini, tangu leo mtu asichume tini kwako. Walipotazama huu mtini ulikuwa bado haujanyauka, ingawa ametamka, lakini unaonekana bado haujanyauka. Lakini kufika asubuhi wanaukuta huo mtini umekwisha kunyauka. Hii maana yake nini? Wakati bado haujanyauka, Yesu Kristo alikuwa bado anaamini kwamba hili neno nililolitamka kwa jina la Baba litatukia, na ikatukia. Petro alipouliza, wanafunzi walipouliza, ulioulani jana umenyauka leo umekauka? Akawaambia, mwaminini Mungu. Maana yake ni hii: kila jambo tutakalolifanya tulifanye katika imani kwa Yesu Kristo. Hilo jambo tukishalifanya tuamini kwamba limetukia na litakuwa letu. Anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, mtu yoyote akiuambia mlima huu ung'oke ukatupwe baharini, naye asione shaka moyoni mwake, bali anaamini hilo alilolisema kwa jina langu limetukia na litakuwa lake, hilo jambo atalipata. Mungu anatufundisha kila mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na atakapouambia huo mlima asione shaka ndani ya moyo wake, asiingize shaka, bali aamini kwamba hilo alilolisema kwa jina la Yesu Kristo litakuwa, hilo jambo litatokea, iwe leo, iwe kesho, iwe mwakani, iwe miaka miwili, iwe miaka mitano, iwe miaka 10, hilo jambo litatokea. Ndiyo maana aliulani siku ya kwanza, alipoulani kufika asubuhi umenyauka. Hii maana yake nini? Kila jambo tutakapolifanya kwa jina la Yesu Kristo, wakati wa kufanyika hilo jambo ni wa Mungu mwenyewe. Inawezekana ni leo leo, inawezekana ni kesho, inawezekana wiki ijayo, inawezekana mwezi ujao, inawezekana baada ya mwaka au miaka miwili. Hilo jambo kama umelisema na kuliamini bila kuingiza shaka, litatukia kwa wakati wake. Unatakiwa kuelewa hivyo. Mlima ni nini? Mlima ni matatizo ya ulimwengu huu. Kwa sababu mlima, hakuna mtu anaweza kuuhamisha mlima. Kwa hali ya kawaida hakuna mtu anaweza kuuhamisha mlima na kuutupa sehemu nyingine. Hayupo huyo mtu, hakuna mwenye nguvu hizo. Basi matatizo ya ulimwengu yanayotupata ameyafananisha kama mlima, ni kitu kigumu kizito, hakibebeki. Lakini kwa neno la Yesu Kristo, ukiwa unaamini ndani ya moyo wako ukatamka kwa jina la Yesu Kristo, kwa wakati wake hilo jambo litaisha. Wala usitazame leo nimesema halijatokea, wala usitazame toka niseme, toka niombe, imepita wiki moja halijatokea. Usiingize hiyo shaka. Wala usiseme ndani ya moyo wako nimetamka sasa ni miezi mitatu halijatokea. Usiingize hiyo shaka. Wakati ukifika litatoka. Watu wanatakiwa kuwa na imani hii. Kila mtu anatakiwa kuwa na imani ya kweli. Unaumwa, omba kwa jina la Yesu Kristo, mwambie Yesu Kristo, niponye, ninaumwa na ninaamini ugonjwa huu nimepona. Kwa wakati wako Mungu, najua nitakuwa na afya, nitapona na ugonjwa huu utaondoka, ninaamini. Endelea kumwomba, endelea kwenda hospitali. Mungu wakati ukifika, huo ugonjwa wote unatoka. Ndivyo ilivyo. Watu waliumwa miaka mingi, miaka 38, lakini anaamini uko wakati nitaponywa. Na wakati ulipokuja, kwa sababu ya hii imani aliponywa. Ayubu amefilisika kila kitu, watoto 7 wamekufa wote, mali zote zimeanguka, kila kitu kimeisha kwake, watu wamemtenga, mgonjwa anajikuna kuna mwili wake wote, lakini anasema hivi, huyu mtumishi wa Mungu Ayubu anasema, iko imani katika mti uliokatwa.
Ingawa umekatwa huu mti na mizizi yake imenyauka, imechafuka, imeoza udongoni, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena, utatoa matawi na matunda kwa ajili ya ndege wa angani, kwa ajili ya wadudu watambaao na warukao, kwa ajili ya wanyama. Ndege wa angani wataweka viota tena katika huo mti kwa harufu ya maji. Haikutokea siku moja kutoka hapo alipokuwa ametamka. Mungu akaiona hiyo imani, akatenda, akamrudishia watoto wote, tena watoto wengi, akamrudishia na mali zake zote. Hazikurudi siku moja. Watoto aliwazaaje siku moja? Haiwezekani. Kila wakati ulipofika, Mungu alimrudishia kilichostahili, vyote vikarudi mara mbili. Unaweza ukaomba leo, unataka kesho. Mungu ana wakati wake. Hilo jambo uliloliomba lazima uamini litakuwa, na ukisha kuamini, subiri kwa Mungu, endelea kuomba, endelea kudumu katika hiyo imani. Kwa wakati wake ulioamuliwa, hilo jambo utalipata. Sio tu mpaka iwe leo. Unaomba mtoto, unataka leo mtoto. Kupata mtoto kuna hatua: kuolewa, kuwa na mume, kuishi, mimba, miezi 9, kuzaliwa mtoto. Wewe unataka mtoto leo. Omba mtoto, amini katika jina la Yesu Kristo, na wakati ukifika utapata. Omba kuponywa, wakati ukifika utaponywa. Ndio maana anasema lolote mtakaloomba mkiwa mnasali, aminini kuwa mmekwisha kulipokea. Yaani tuamini hilo jambo tunalo tayari, ingawa bado katika jinsi ya macho ya mwili hatujalipata, lakini ndani ya moyo katika imani lazima tuseme Kristo amenipa, na hilo jambo litakuwa letu. Hii ndiyo imani ya kweli. Watu wanatakiwa kujua hivyo. Mtu anaomba, anataka kuolewa, anataka kuolewa, anataka kuolewa, anaomba leo, anataka aolewe kesho. Hii ni imani potofu. Huo tunaweza tukaita ni umalaya au uzinzi. Omba, unataka kuolewa, unaomba mume. Utulie, uombe kila siku, utulie. Mungu mwenyewe atakuonyesha mtu sahihi kwa wakati wake. Sio kwa sababu wewe unatamani leo kuolewa basi unataka Mungu akupe leo. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Unaomba mtoto leo, unataka mtoto leo, haipo vitu kama hivyo. Imani yako itakuwa ni dhaifu. Imani ni katika kuomba, kuamini, kuvumilia, kusubiri, kutumaini. Kwa uvumilivu utapokea baraka. Biblia inaandika inasema, kwa uvumilivu Ibrahim aliipata ahadi. Tangu ahaidiwe ahadi akiwa na miaka 75, anamuomba Mungu, anamsubiri Mungu, ikapita miaka 25. Anakuja kupata mtoto ana miaka 100. Wewe unataka mtoto leo, unaomba leo, unataka kesho. Imani yako ni feki. Isaka anaomba mtoto, Rebeka ni tasa, anaomba mtoto kwa Mungu na Mungu amesema nitakupa mtoto, lakini huyo mtoto anayekuja kumpa anazaliwa imepita miaka 40, anakuja kumpata mtoto akiwa na miaka 60, ameanza kuomba akiwa na miaka 40. Miaka 20 imepita ndio anampata mtoto. Wewe leo umeolewa, unataka mtoto leo, unaomba leo, kesho unataka mtoto. Hiyo imani siyo imani, haina uvumilivu. Hiyo imani haina subira, haina matumaini, haina upendo kwa Mungu. Mungu akitazama imani yetu imekamilika katika upendo, kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu utaamini neno la Mungu, utamsubiri Mungu, utakuwa na subira, utamtumaini Mungu, utamtumaini kwa sababu utamngoja kwa imani, na yeye kwa kuvumilia hiyo uvumilivu wako atakupa. Imani pasipo uvumilivu ni kuanguka tu. Unataka kubarikiwa, unataka kuinuka, unataka kuinuka leo leo, hamna kitu kama hicho. Mungu akubariki sana.
Kuwa na imani. Yesu Kristo anasema mtu yoyote akiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, naye asione shaka, aamini kwamba hilo alilosema litatukia, limetukia. Kila unachoomba mbele za Mungu, amini kuwa umekwisha kupata. Kila unaloomba mbele za Mungu, amini tayari umekwisha kupata. Ingawa kwa macho huoni kama umepata, lakini katika imani lazima ukipate kwanza, ili uje ukipate katika mwili, katika kuonekana. Lazima uwe nacho ndani ya moyo kwanza. Lazima useme nimepona. Hata kama unaumwa, watu wanakuambia unaumwa, lakini umwambie nimepona, kwa sababu Yesu Kristo amesema nikiomba lolote niamini kwamba nimekwisha kulipata, nalo litakuwa langu. Kwa hiyo kama sijaamini kwamba nimepona, manake hii uponyaji hauwezi kuja. Kwanza lazima kuamini, pili kupata baada ya kuamini. Mungu anatufundisha katika imani. Kwanza ndani ya moyo tunakuwa na hivyo vitu tunavyoviomba tayari tumekwisha kuvipata ndani ya moyo. Swala tunasubiria wakati tu. Kama unasema Mungu, mimi sina mtoto, basi unaomba mtoto. Kuanzia na hapo amini unaye mtoto. Mungu akitazama ndani ya moyo wako ataona huyo mtoto, ndipo atakupa huyo mtoto. Unatamani mume, omba. Ukiomba mume, amini kwamba tayari una mume, na Mungu akitazama ndani ya moyo wako katika hiyo imani anamuona mume, ndipo anakupa mume. Sasa unaomba kuponywa, alafu Mungu akitazama ndani ya moyo wako haoni uponyaji, haoni imani ya kuponywa, haoni hiyo imani ya kuponywa, alafu nataka kuponywa, hiyo kitu hamna. Ndio maana watu wengi wanahangaika. Ukishaomba amini, na ukishaamini amini tayari umekwisha kupata. Mungu akitazama ndani ya moyo wako anaona tayari unavyo hivyo vitu ulivyoviomba, lazima atakupa kwa wakati wake. Hii ndiyo imani ya kweli. Unaomba kazi, labda huna kazi, unahangaika kutafuta kazi. Ni lazima ukimwomba Mungu amini kwamba kazi nimepata. Hata kama moyo wako unasema hujapata kazi bado, lazima useme nimekwisha kumwomba Mungu na Mungu amesema amenipa kazi. Kwa hiyo Mungu akitazama ndani ya moyo wako, imani yako, anaona unayo kazi tayari, na ndivyo anavyokupa hiyo kazi. Anataka kuona imani yako iwe na matunda ndani ya moyo wako. Unasema naamini, lakini akitazama ndani ya moyo haoni hiyo kazi unayoamini utapata. Huwezi kupata kazi, utahangaika miaka nenda rudi. Ukiwa unaomba kazi mahali popote, omba kwa Mungu kazi, mwambie Mungu ninaomba kazi. Na ukishaomba amini kazi unayo, na Mungu ataangalia ndani ya moyo, ataiona hiyo kazi uliyoiomba, atakupa kazi. Basi kuanzia sasa uwe hivyo. Neema na iwe kwako, na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.